Ni ghasia zilizozuka baada ya wenyeji kupinga mkutano uliopangwa wa halmashauri ya utunzaji mazingira nchini Kenya NEMA wa ushiriki wa umma wa kujadili kuhamishwa kwa wakazi kutoka eneo la ekari 337 lililotengwa kwa ajili ya uchimbaji wa dhahabu na kampuni ya Shanta Gold iliyo na asili yake nchini Tanzania.
Mr. President, tunasema nini ambayo imefanya mpaka umekeuka? Kwa sababu ama askari umetoka wapi? Wametumwa na nani? Mr. President, mimi nimezaliwa huku, wamama zetu wako huku, mababu zetu wako huku, wamezaliwa huku. Mnasema sisi tuhame, tuende wapi?
Hakuna.
Shaka wale watu wanakufa huko. Huku ngine maji kinaua watu. Sasa wanataka sisi tuende wapi? Sisi tuko huku mpaka siku ya kukufa. Hatutoki huko, hatuhami.
Nawaambia hivi, Wakenya wote nawaambia hivi, mimi na magari ambayo watu wananifuata, nikiuawa leo mjue nimeuawa kwa ajili ya kutetea watetezi wa Isulu na Bushangala kwa ajili ya kunyang'anya dhahabu ya Bushangala, lakini mimi siwezi kuhama. Kutokana na maandamano ya leo, wamepigwa risasi na polisi. Risasi mojawapo ambayo tumeuawa nazo ndio hizi live bullets. President, we can ask you, why do you give orders? Interior Minister Murkomen, kwa nini tupewe risasi, tupigwe risasi live in this country? Are we not Kenyans?
Katika machafuko hayo, waandamanaji wakichoma magurudumu barabarani wakisisitiza kwamba hawatokubali kuhamishwa kwa lazima bila maafikiano na serikali kuhusu wanakokwenda baada ya dhahabu ya zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 683 za Kenya kupatikana kwenye ardhi yao.
Shule mnataka kujengea nani kama mnataka kutoa? Tutaenda wapi na watoto? Vijana wetu wanafanya hii kazi kupata mkate wa kila siku. They are not thieves. Wanatumia nguvu zao kupata kile watakula. Kuchimba shimo. Bushangala hata Mr. President, watu wako wa Kalenjin wako hapa na wanakula hapa. Vijana hatutasonga tena. Mr. President, hatusongi. It's either you come and finish us. This is the life bullet.
Ndio hii.
Hii risasi mwenzetu ameuawa pale. Tunafika pale mapolisi wamesimama hapo, wanabeba na mikono yao mbili, wanamweka kwa Land Cruiser, wanampeleka wapi?
Tu wewe ukiua mtu, yule mtu unaua ndio unataka kura yake kesho. Wewe unataka nani akupigie kura? 3, mimi nauliza rais wetu wa Kenya. Rais wa Kenya, tulikuwa na Rais Moi, dhahabu ilikuwa hapa. Tulikuwa na Kibaki, dhahabu ilikuwa hapa. Tumekuwa na Uhuru, dhahabu imekuwa hapa. Ruto ni nini umeona hapa? Unatafuta hapa. Mtu amezoea kuchimba dhahabu, unampeleka mahali hata ngamia haiwezi pata maji. Sisi tumezoea tunaokanga mara 5 kwa siku. Wewe unatupeleka mahali hakuna maji.